Mtazamaji, tuangazie masuala ya afya na bima ya afya ya NHIF imekuwa ikipigiwa upatu na serikali kupitia Wizara ya Afya. Serikali inanuia kuwapa Wakenya nafasi ya kujisimamia kiafya bila kugharamia dharura za kiafya. Haya hapa mahojiano na meneja wa afya kwa wote chini ya bima ya afya Gilbert Osoro ili upate ufahamu na pia umuhimu wa kulinda afya yako kupitia bima ya afya ya NHIF.
Naam, mpenzi mtazamaji, hivi sasa tunaelekea mambo ya afya, na katika studio zetu hivi leo tunajiunga na Bwana Gilbert Osoro ambaye ni meneja wa mambo ya UHC ambayo ni afya kwa wote na ambayo imeunganishwa pamoja na huduma ya riba ya kitaifa ambayo ni NHIF kuhusu maswala ya afya. Bwana Osoro, karibu.
Asante sana na karibu wasikizaji.
Na kuna mambo ambayo tungependa kupata usawa kuhusu, haswa ni kuhusu usajili wenyewe wa NHIF. Hivi sasa tunaona kwamba NHIF imefika mahali ambapo ni kama inapanuka na kuweza kuingilia maswala mengine ya afya, yote katika kuboresha afya ya Mkenya ya kawaida. Sijui utatuambia ubora huu ni upi, na pia iwapo mimi ningependa kujisajili nitafanya vipi ili niwe kati ya wale ambao wananufaika na yale ambayo yanatolewa na NHIF kupitia mfumo huu.
Asante sana. Kitu ya kwanza ningependa kuelezea Wakenya, kuna faida mingi ya kujiunga na bima ya kitaifa ya hospitali, hii cover yetu ambayo inaitwa Super Cover. Manufaa ni mengi zaidi. Ya kwanza, tofauti na bima zingine, sisi hatuna ubaguzi. Ukitaka kuingia katika bima zingine, mara utaweza ambiwa ufanyiwe utafiti wa magonjwa mengi. Sisi hatubagui kwa umri ama magonjwa. Pili, bima ya kitaifa ya hospitali ya NHIF, malipo yetu ni yale ya mwananchi. Tunaposema bei ya mwananchi, tunaangalia kwamba malipo kwa mwezi kwa familia nzima ni shilingi 500 tu ama shilingi 17 kwa siku. Zaidi ya hayo, tunapatikana kote nchini. Tuko na zaidi ya hospitali 8,039 ambazo zimetambuliwa na bima ya kitaifa ya hospitali. Na unapoangalia katika ofisi, tuko na zaidi ya ofisi 70 na kuna zile satellite office ambazo zinapatikana katika sub county ambazo ni 50, ni 33, na tunapatikana vile vile katika Huduma Center nchi nzima. Tunaongelea zaidi ya point of service 156. Zaidi ya hayo, katika bima ya kitaifa ya hospitali tunasema kuzuia ni bora kuliko kutibu.
Kutibu.
Na tunapoendelesha mfumo hii ya Universal Health Coverage ama afya kwa wote, katika msimu huu mpya ambapo tumeweza kusajili hospitali kwa ajili ya kutoa kandarasi kwa wanachama wetu, tumeweza kutilia mkazo maanani uzuiaji wa madhara. Kwa mfano, tunaongelea siku zijazo Wanakenya wanaweza kupimwa maneno ya kansa ya saratani ya matiti, breast cancer, ambayo hivi sasa ni janga ambalo lina waathiri wa Kenya. Hatutaki kutibu ugonjwa ambapo umeenea zaidi, lakini tunasema hivi, tuweze kukamata ugonjwa kabla uanze
Tudhibiti mwanzo.
kabisa. Kuzuia ni bora kuliko kuponya.
Naam.
Kwa wanaume tunasema wapimwe maneno ya prostate na wafanyiwe kama maneno ya dialysis ana matibabu ya figo. Tunasema watu wafanyiwe utafiti kama vile liver function test kwa ajili ya kudhibiti ugonjwa kama huu siku zijazo.
Bwana Osoro, umeguzia magonjwa ambayo yamewaadhiri Wakenya vikali na ambao pia yamewagharimu zaidi. Sijui iwapo kuna magonjwa ambayo hayana ama hajapata kuangaziwa katika bima ya kitaifa. Kunayo ambayo NHIF inajitenga nayo ama inafunika yote?
Katika bima ya kitaifa ya hospitali sisi hatuna ubaguzi, na tunapotengeneza benefit package, wacha niziite vikapu, tunarudi mashinani, tunafanya ile inaitwa public participation. Manake tunatambua katika bima ya kitaifa ya hospitali ya kwamba Mteja wetu ndio tumeweka namba moja. Kwa kimombo wanasema the customer is the king. Tunauliza wateja wetu ni nini ambacho wangetaka waone katika zile vikapu za NHIF. Na ndipo tunapotengeneza hizo benefit package ama vikapu, tunatilia maanani maoni ya stakeholders na wanachama wetu. Kwa wingi ukiangalia kwa mfano, tukiangalia hii new contract cycle ambayo ilianza tarehe mosi Julai mwaka uliopita, tuliweza kuongeza zile surgical procedures kutoka 291 hadi 599. Kwa ufupi tulidouble ili kuweza kucushion ama kuzuia watu wa Kenya kuugua na wakose kulipa hela za hospitali.
Ni wazo mwafaka kabisa na nafikiri kila Mkenya ana swali pia, unajua, kwa sababu kuna wengi waliojisajili ambao walipata taarifa ya jinsi ya kujisajili.
Sorry.
Kuna watu wapya ambao pia wamekuja kufikia umri wa miaka 18 na ni watu ambao wamehitimu kuweza kujisajili na bima ya kitaifa. Hebu nieleze usajili huu unaendelezwa vipi?
Ningependa kuelezea wananchi ya kwamba bima ya kitaifa ya hospitali imeweza kurahisisha kujiandikisha kuwa mwanachama. Unaweza jiandikisha kwa kutembelea ofisi ya NHIF iliyo karibu naye, na tuko na point ama service points 156 ikiwamo ofisi katika kaunti zote Kenya hii na sub county. Vile vile tunapatikana katika Huduma Center na sub counties. Zaidi ya hayo, tumeweza kupiga hatua za kidijitali. Kama wewe ni umejiajiri ama self employed, unaweza bonyeza *155*, hiyo ni katika ile inaitwa digital platform,
Hiyo ni *155#.
ndio hiyo, uweze kujiandikisha kuwa mwanachama wa bima wa kitaifa ya hospitali. Kitu ningependa kuelezea wananchi wanaotusikiza nyumbani hivi leo ni ya kwamba hakuna kizingiti ambacho kitakufanya usiingie kwa NHIF, manake si lazima utembelee ofisi zetu. Kutoka simu yako iwe mulika mwizi, jinsi tumesema, upige *155# alama ya reli, unajiandikisha hapo kuwa mwanachama. Pili, kama uko na katika tovuti mtandao, unaweza tembelea mtandao wa NHIF ambao ni www.nhif.or.ke. Kuna special portal ya online registration ama kujisajili kupitia mtandao. Utaweza kupeana nambari yako ya kitambulisho, tume picha na uweze kujibu yale maswali yanaulizwa. Utaweza vilevile kujiandikisha kuwa mwanachama. Kujiandikisha imekuwa rahisi sana kwa Wakenya wote.
No. Ningependa kujua kiasi cha pesa ambacho mwananchi wa kawaida anahitaji ili kujisajili.
Muhimu sana, tunapoongea kuhusu bima ya kitaifa ya hospitali, tunasema ya kwamba gharama ya kulipia bima ya familia yako ni shilingi 500 kwa mwezi, ama ukifanya ile hesabu inakuja shilingi 17 kwa siku, ambao unaweza kulipa uweze kuwa mwanachama. Na ningeambia wananchi ya kwamba waweze kutumia fursa hii kujiandikisha, na tumetoa njia rahisi ya kulipa kupitia M-Pesa, na nambari ya akaunti ya NHIF ni 200 222, 200 222, na account number ni nambari yako ya kitambulisho. Unaweza lipa ada yako ya mwezi kwa NHIF.
Na je, nitakuuliza swali la mwisho kuhusu mambo ya biometriki. Kulikuwa na swala kutoka kwa watazamaji wetu kwamba usajili huu unaelekea vipi, na iwapo umejisajili na biometriki inamaanisha nini kuhusu kadi ile yako ambayo ulikuwa nayo hapo mbeleni, na inaingiliaje zoezi hili lote la usajili?
Kitu ningelipenda kuelezea watazamaji ni ya kwamba NHIF imeweza kupiga hatua za kidijitali. Tumetoka ule mfumo wa zamani ambapo wanachama wa bima ya kitaifa ya hospitali walihitajika kukuja na kitambulisho cha mwenye kadi. Kama ni bibi uje na kitambulisho yako, ama uje na ada ya kuzaliwa, birth certificate ama notification. Huu mfumo wa kuchukua vidole ama biometrics ni kwa ajili ya kwanza kurahisisha utambulishaji. Manake unaweza kuja kwa hospitali hata kama umepoteza fahamu na hatuwezi kuomba kitambulisho.
Aha.
Vidole zako zitawekwa katika chombo cha kutambua na tutajua huyu ni mwanachama wa bima ya kitaifa ya hospitali.
Huyu ni nani?
Pili, tumekuwa na changamoto ya ufisadi, fraud, wastage and abuse. Kwa ajili ya kupiga vita hii changamoto ya ufisadi, tunasema ya kwamba ni muhimu watu waweze kutumia biometrics, na ni kwa ajili ya kunufaisha wanachama wetu wasije wakaibiwa hela zao. Manake bila hii kidole huwezi pata huduma katika hospitali yote ambayo imetambuliwa na NHIF. Na ndio yale maoni yalitolewa na ile kamati teule iliyotolewa na Mheshimiwa Sicily Kariuki, ile inaitwa HFREP, ya kwamba NHIF iweze kufanya mabadiliko jinsi inavyoandikisha na kutambua wanachama, kuziba hiyo mwanya ya ufisadi.
Na pia kulikuwa na swala kwa biometriki. Kuna wakati unapata kwamba Wakenya zile kazi ambazo wanafanya kidogo zinachubua mikono yao.
Kweli kabisa.
Katika hayo, je, mwafanyaje ili kuhakikisha kwamba hata kama kibarua ambacho nang'ang'ana kupata mkate wangu wa kila siku inaathiri hali ya vidole vyangu, nitafanya vipi ama mnajumuishaje watu kama wale?
Vidole. Tumeweza kufanya mfumo wa mbadala kuhusu Wanakenya ambao wanafanya kazi nzito. Tuna wale ambao pengine wanachuna chai, wengine ni mechanics, wengine wanachonga mawe. Kidogo tunapata changamoto kuchukua vidole zao. Na niliposema tulipoanza hii show ya kwamba sisi ni kampuni ambayo inasikiza, tunatambua ya kwamba wateja wetu ni muhimu, na tumeweza kutoa mfumo mbadala wa kutambua hao Wakenya. Kama uko hospitali na huwezi chukuliwa vidole wakati unahitaji huduma, tumeweza kutoa mfumo mbadala ambao unaitwa one time password ama nambari ya siri ambayo inatumwa kwa simu ya mwanachama ambayo inaweza tumika kwa ajili ya kuweza kupata huduma. So tumeweka mipango kambambe kwa ajili ya kufanya kwamba Wakenya wasije wakakosa huduma wakati wanapolazwa.
Mifumo ya kidijitali kujaribu kuboresha hali ya kutoa huduma kwa Wakenya.
Kweli kabisa.
Naam. Mpenzi mtazamaji, hayo ndiyo maneno yake Gilbert Osoro, meneja katika mambo ya UHC katika bima ya kitaifa. Ni masuala ambayo tumekuwa tukiangazia siku ya leo kuhusu afya yako wewe mwenyewe, kwani ni hazina muhimu na ambayo unafaa kuhakikisha kwamba wewe mwenyewe umejisajili, na swala lako linakuja upande kwako sasa. Hebu jiulize, umejisajili? Uko tayari? Kwa sababu haujui ya kesho, lakini ni muhimu kuwa na wazo kama hilo la kuhakikisha kwamba umejisajili na wewe pia ni mwanachama wa NHIF ili uweze kuwa salama. Asante.
Asante.